Ebana, mambo vipi mwanamichezo, ikiwa tayari wekundu Msimbazi Simba Sports Club wameanza kutembeza thank you kwa baadhi ya nyota wao. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema Fred Michel, rafiki yangu Ahmed Ally, wakati akijitamba na vifaa ambavyo vilitua Januari, alimpachika jina la funga funga. Wakati huo tulikuwa hatujamuona uwanjani, jina lililotokea mazoezini. Kama sio mazoezini, basi alikuwa amelichukua kutoka kwa mabao aliyoyafunga kule Zambia. Baada ya hapo Fred Michel ametuchanganya akili. Kila tulipomuona uwanjani alituchanganya akili. Mpaka nyakati hizi nikiwasikiliza wana Simba wenyewe wanajikuta wamechanganyikiwa kwa Fred, hasa nyakati hizi ambazo Simba inataka kutoa thank you kwa wachezaji wake. Fred aondoke au abaki? Kuna wana Simba wanasema aondoke, kuna ambao wanataka abaki. Tunaishi katika dunia ya namba. Kule alikoondoka amebakiwa kwa mfungaji bora, na hapa nchini tangu afike amefikisha mabao 10 katika michuano yote, sio haba. Mara ya kwanza nilipomwona Fred Michel sikuona kama mshambuliaji wa maana, lakini anafunga. Hapo ndipo aliponifunga mdomo. Mara ya pili nilimuona sikuona kama alikuwa mchezaji tishio, lakini alifunga. Kuna mechi anacheza ovyo, anatukanwa kuliko mchezaji yoyote uwanjani, lakini mechi inayofuata anafunga. Wakati mwingine nilikuwa namtazama na kuanza kuhoji ubora wa ligi ya Zambia, ilikuwaje akawa anacheka na nyavu kiasi kile pale Zambia mpaka ikafikia hatua ya kuwa mfungaji bora wakati Simba ilipokuwa inamchukua. Na hapo ndipo unawaza namna ambavyo hata washambuliaji wengine wa ligi kuu ndivyo walivyo na walishindwa kumfikia wakati alipoondoka. Tumeanza kuwaacha wa Zambia kimawazo. Kati ya Pa Omar Jobe unaona wazi kwamba tofauti yao ni mabao. Hawezi kuwaamini washambuliaji, lakini kinachomtofautisha Fred Michel na Pa Omar Jobe ni kwamba Fred anafunga na sasa ametuachia mtihani wa kukata jina lake. Unajaribu kuangalia kujiuliza, Simba wapo tayari kusaka ubingwa wa Afrika huku mshambuliaji akiwa ni Fred Michel, na vipi kama watamwacha Fred Michel na kuondoka na Pa Omar Jobe? Na Simba Sports Club, nani anastahili kubaki kati ya Fred Michel Koblan na Pa Omar Jobe? Tuandikie maoni yako chini ya comment section hapo ili tujue wapi wekundu wa Msimbazi watakuwa wamekosea na wapi watakuwa wamewin.